Sasa hawa wangeniambia wako wapi sasa? Mimi nafukuzwa na serikali namna hii alafu inakuwa vipi? Da. Aisee. Sasa wamenielekeza sehemu hii ndio nitawakuta. Lakini nimefika hapa sioni hata mtu mmoja. Hebu ngoja nipige simu ile niliyokuwa na. Ah. E Mungu wangu, simu yenyewe nayo haipatikani. Nifanye nini mimi? Shit. Yaani polisi umeshafika hadi huku. Mungu wangu. Ni ngoja nikimbie tu niingie kwenye kichaka sasa.
Kenny alianza kukimbia kuelekea kwenye kale kamsitu kadogo, na huku risasi zikiendelea kumwandama. Ilikuwa mkimbizano na mtafutano ndani ya kale kamsitu kadogo, na huku askari wakiwa wanaamini kabisa wako kwenye kazi yao maalum kwa ajili ya kumtafuta mtu aliyekimbia na nyaraka za serikali, na Kenny naye akijua kabisa anatetea maisha yake na maisha ya mkewe. Simu iliita ya askari mmoja na oda ikatolewa kwamba Kennedy asipigwe risasi sehemu ambayo inaweza ikamsababishia kifo Kennedy. Basi Kennedy akaendelea kupambana kadri ya uwezo wake, na akaendelea kupambana na kujibizana risasi huku akiendelea kukimbia, na hatimaye akajikuta ametokea barabarani, lakini alikuwa tayari ameshaumia umia kwa mikwaruzo mikwaruzo aliyokuwa ameipata huko kwenye miba miba na vichaka. Kennedy alipotokea barabarani aliisimamisha pikipiki kwa kupiga risasi juu. Basi yule mwenye bodaboda akapepesuka akaanguka, Kennedy akamtoa, akaipanda ile pikipiki na kuondoka nayo. Na huku askari wakaanza kutoa taarifa kwa wenzao wa mbele kwenye beria ya mbele ya kwamba wamzuie Kennedy asiweze kupita kwa wakati ule. Simu ilipigwa tena ya askari mmoja na oda ikatolewa kwamba kazi yao imeisha, wasiendelee kumfuatilia tena Kennedy kwa sababu kazi hiyo imepewa jeshi, kazi ya jeshi sasa. Kwa hivyo ikabidi wasimamishe, wastopu kuendelea kumfuatilia Kennedy. Basi askari mmoja alianza kulalamika, mimi ndio maana nachukiaga mambo haya ya kipuuzi. Yaani tunakaribia kumkamata alafu tunaambiwa tumwache, eti inapewa jeshi. Kwa nini hilo jeshi alikujua kwani si wangehangaika naye tangu asubuhi? Basi alikuwa analalamika huyo askari. Kennedy katika kuhangaika kote huko hatimaye alifanikiwa kufika mahali ambapo Ashura alikuwepo. Alipokelewa na kilio cha Ashura aliyekuwa akilia sana, na akamuuliza kama wamekuumiza, akasema hapana, huku akiendelea kulia. Basi akataka kumbusu katika paji la uso. Kenny alipoanza tu kumbusu Ashu akapigwa shoti, akajikuta akianguka chini na kuzimia pale pale. Basi alipokuja kuzinduka akajikuta amefungwa na yeye pembeni kabisa ya Ashura, na akaona Ashura amefungwa na kitambaa mdomoni kwa sababu alikuwa akipiga kelele sana. Kennedy alifungua macho yake vyema na akamwangalia Ashura, akajikuta akitabasamu, akamwambia usiendelee kulia, nimeshaamka, ili usiendelee kujiumiza. Sasa tufanye hivi. Lakini kabla Kenny hajaendelea, Ashura akamuuliza, kwani umechukua nini? Mbona unatutesa hivi? Akamwambia, wewe nisikilize, ukiruhusiwa kutoka hapa ndani, nenda hapa mkono wa kulia, kuna mfuniko wa tenki, funua ule, ingia pale ndani. Kama dakika 15 hivi mimi nitakuwa nimeshatoka humu ndani. Umenielewa? Ashura akamwambia, kwa nini usiwape tu hiko kitu wanachokitaka? Kenny akamwambia, hapana, siwezi kufanya hivyo kwa sababu nitakuwa nimeisaliti nchi yangu. Hii ndio kazi iliyokuwa ikinifanya natoka usiku kila siku, Ashura, nielewe. Basi lengo lake ni kwamba Ashura aingie kwenye lile shimo ili aendelee kusubiri pale mpaka pale Kenny atakapokuwa ametoka. Sasa kabla Ashura hajajibu, Fadhila alitokea huku akitabasamu, akamwita Kennedy. Kennedy akashangaa sana. Fadhila akaendelea. Yule Fadhila akasema, Kennedy, mke wako ananishangaa mimi kukukamata wewe. Kwani hukumwambia kwamba sisi tulikuwa tunajishughulisha na shughuli za madawa ya kulevya? Hakujua hilo. Basi Ashura akawa anashangaa, akasema, Kennedy jamani. Basi akiwa katika kushangaa, yule Fadhila akaendelea kusema kwamba sio tu madawa, lakini pia na silaha nzito nzito, na pia tulikuwa tunashughulika nazo.
Na ndio maana alikuwa akija nyumbani na hela nyingi sana. Wewe hukulifahamu hilo? Na yote tisa ameturekodi tukiwa tunafanya shughuli hizo, na sasa hivi anataka apeleke huo ushahidi polisi. Unadhani sisi tutamwacha? Lakini Ashura akasema, aha, nimeshawajua ujanja wenu. Yaani biashara mfanye nyewe wenyewe afu msingizie Kennedy wangu. Kwa taarifa yenu, huyu ni mwanajeshi na atawaua wote. Mfungulieni hapa muone. Fadhila akasema, na sisi tunalifahamu hilo na ndio maana hatukumruhusu arushe hata ngumi yake moja. Basi kwa kusema hivyo akatoa bastola na kuikoki. Hiyo ilimfanya Ashura akapiga kelele sana. Na Kennedy akasema, unataka kutufanya nini? Tafadhali naomba hiyo, kama ni hiyo video mimi nitawapatieni, ila kwa sharti. Ninaomba mumruhusu Ashura aondoke, yeyote asimguse. Ila ninaomba kama mnaitaka hiyo video nitawapa, lakini mmwachie Ashura. Yule Fadhila alikataa akasema hapana. Na unajua kwa nini nasema hapana? Kwa sababu Ashura akiondoka hapa hiyo video hautatupatia. Na tunajua kabisa ulipokuwa umeanguka hapa tulikusearch, hauna video wala mkanda. Kwa hiyo walikuwa wameshahisi kwamba ile video tayari ameshaiweka nani kwenye nguo ya Ashura. Lakini hilo hakulisema. Matokeo yake alisema tu kwamba Ashura akiondoka hapa wewe hautatupatia hiyo video kwa sababu hauko tayari nani kufa kwa ajili ya nchi yako. Utakuwa tayari kufa kwa ajili ya nchi yako, na huwezi kufa kwa ajili ya na kuisaliti nchi yako na mwanamke wako. Kwa hiyo hapa nakurahisishia ni kwamba wewe Kennedy uko tayari kufa kwa ajili ya nchi yako. Sasa mawili, uisaliti nchi yako kwa ajili ya mwanamke wako au umsaliti mwanamke wako kwa ajili yako. Hapo ndo anakurahisishia sasa. Niambie, aidha unipe mahali ulipoiweka au mwanamke wako afe ubaki na huo ushahidi. Ashura alitaka kusema Kennedy wape, lakini kabla hajamalizia akajikuta amefyatuliwa risasi juu ya kichwa chake na kumfanya akapiga kelele sana. Yule Fadhila akaendelea kumuuliza Kennedy, ushahidi uko wapi? Unajua kabisa hii risasi ina matundu mangapi? Ashura akapiga kelele, Kennedy wapi? Ushahidi uko wapi? Akajikuta anafyatuliwa risasi nyingine, lakini ilikuwa empty. Kennedy yeye akabaki tu katika kuduaa. Mzee Muhammad wakati huo alikuwa amekaa tu kwenye screen akiendelea kuangalia tukio lile linavyoendelea, huku akicheka na kutikisa kichwa chake. Na wakati huo huo simu yake iliingiza meseji iliyomuonyesha Isa akiwa baa pamoja na wanawake akiwa anafurahi nao, na pembeni yake kulikuwa na picha ya baba yake Kennedy ikiwa imekatwa kidogo. Akaifunga ile meseji na wala hakutaka kuisoma na hakuiangalia kwa makini, akaendelea kuangalia screen yake, kuangalia kule akina Ashu jinsi wanavyohangaika, huku akiendelea kutabasamu. Ilifyatuliwa risasi ya tatu na Kennedy aliitema memory aliyokuwa ameificha chini ya ulimi wake. Fadhila akasema vizuri. Akainama chini akaiokota ile memory. Kenny akasema nimeshawapatieni, muachieni Ashura wangu aende. Yule Fadhila akasema nitaamini vipi kama ulichonipa ni sahihi? Mara akaingia kijana mmoja akiwa na laptop, wakaichomeka ile memory na kadirida na kuanza kuplay video zilizokuwa mle ndani zaidi ya 5. Ni zenyewe. Haya, huyo binti mfungulieni. Ashura alifunguliwa kamba, na baada tu ya kufunguliwa akaanza kumfungua na Kennedy kamba, akazuiliwa hapo hapo. Yule Fadhila akakataa, akasema hapana, Kennedy hawezi kuwa na moja, lazima na nyingine. Basi akamwelekezea Ashura risasi ile bastola. Basi Ashura akapiga kelele, wewe mbona unapenda unataka kuua wenzako? Yule Fadhila akaanza kumcheka tu Ashura. Basi Ashura akajipinda akarudi nyuma kidogo na kuidaka ile risasi, ile bastola, akawaonyeshea yule Fadhila na yule kijana aliyeingia na laptop pale. Kwa hiyo bastola ikawa sasa kwa Ashu. Kennedy akapiga kelele, Ashura acha, utaua eti. Ashu akasema watoke nje ili niweze nikufungulie kamba tuondoke zetu. Basi yule Fadhila akaanza kumsogelea Ashura huku mikono ikiwa juu. Ashura akamwambia usisogee, lakini Fadhila akaendelea kusogea. Ashura akaweka kidole chake sehemu ambako akibinya risasi inatoka. Basi yule Fadhila akainua mguu wake na Ashura akafyatua risasi iliyompata sawa sawa tumboni kwake. Baada ya kijana yule aliyeshika bastola alikimbia baada ya kuona Ashura amemfyatulia risasi na kufanya yule Fadhila aanguke chini na huku damu nyingi zikiwa zinamtoka. Ashura akaanza kupiga kelele sana na ndipo yule kijana alipotoka nje kwa wakati huo. Ashura akaitupa ile bastola pembeni na akaanguka chini akazimia hapo hapo. Kennedy akajisemea ujinga gani sasa huu, huku akiendelea kumalizia kujikata kamba kwa sababu muda mrefu alikuwa ameshaanza kujikata kamba yake alizokuwa amefungwa. Kennedy alifanikiwa kukata kamba na akatoka pale alipokuwa amefungwa, akamfuata Ashu na kumuita Ashu. Akainua uso wake, akaona, akachukua ile bastola akaiweka katika kiuno chake, kisha akamchukua Ashu akambeba, akatoka naye ndani ya jumba lile lililokuwa mafichoni kabisa mle porini. Alitembea naye Ashura akiwa amembeba kwa zaidi ya dakika 20, na alipokuwa akiendelea kutembea, ghafla akaona Ashura kama anashtuka shtuka, akamwita Ashura. Akaona Ashura, akaona bora amweke chini, akamweka chini. Mara Ashura akaanza kufungua macho yake.